Bwana, mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, maoni ya watu yamezidi kuwa mengi sana hapa kwa Twalib Anko T. Baada ya kuwa bwana ameposti hii DM akiwa na chati na Diamond Platnumz, halafu jamaa Diamond anamwambia kwamba katika collection yake ya nywele ni nywele ipi ambayo ni best kwake na ina bei kubwa kuliko zote. Diamond anataka ichukue kwa ajili ya Zuchu. Anko T akamwambia sawa bosi, ngoja nikutumie the best collection kwa ajili ya madam. Jamaa akasema mimi sijuagi mambo ya nywele, wewe angalia tu ipi ni nzuri zaidi na umuulize yeye au umuulize yeye achague, then utanitumia invoice. Jamaa akasema okay boss. Sasa watu wanasema hii ni Diamond Platnumz ni kama anampiga Rita kisirisiri. Yaani ni kama anamkataa Rita kisirisiri na kuonesha kwamba Rita hata kama ajishebedua vipi, mwenye thamani kwake ni Zuchu, mwenye kupendwa kwake ni Zuchu, lakini sio Rita. Huyu akaja akasema sio mbaya mtu kutumia hela zake mwenyewe bwana, si anaingiza pesa bwana. Hata mimi huwa na wanunuliaga zawadi wafanyakazi wangu kwa sababu wananiingizia pesa. Kwa sababu kwamba timu Zuchu tuko hapa kwetu kumenoga, sio shida zetu. Kule Rita sijui analilia wapi chooni. Nicheke kwanza mie kwa sauti kidogo. Anasema wacha nipaliwe mate. Timu Zuchu mko wapi? Kwa sababu kwamba zingatia neno Zuu, kwa sababu kwamba kodi ya 900,000, wigi la milioni 16, anasema kwa baba babake, alafu unakuja kuchamba mitandaoni, du huzuni. Kwa sababu kwamba anaomba kujua kule kwa Trump sasa hivi ni saa ngapi jamani. Zuchu wetwe, hata mimi nimeng'ang'ania. Yakasapia kwamba yani raha ya kung'ang'ania ung'ang'aniwe na wewe kwa baba babake. Posti zako tuzione. Mimi naona raha kama mimi ndo baby Zuu. Yakasapia kwamba alafu kuna huyu Rita hajawahi kununuliwa hata chupi ya mguu mmoja mpaka kodi kanyimwa, alafu nataka ashindane na Zuchu nyo. Yakaja akasema kwamba mai Zuchu, oh, anasema ewa. Alafu kuna inzi bado eti anataka kushindana na Zuchu mitandaoni, kusema eti Zuchu apendwi au kwamba au hivi ana akili kweli? Piga kwenye kichwa, bado inzi bado anapumua, kuna inzi bado anapumua. Kwa sababu kwamba anaomba kazi jamani, maisha magumu. Kwako maisha magumu, lakini watu wananunuliana mabei, manywele ya mabei huko. Kwa hiyo maisha yanatofautiana kweli. Huyu akaja akasema Mondi kwenye kikao cha wanaume anakaga meza za mbele kabisa. Kwa sababu kwamba subirini video nyingine ya mwaka juzi, kuna mtu akiona hivyo kiroho kinapapatika. Huyu akasema pia kwamba underline best in the top hair for my zoo. Huyu akaja akasema kwamba Mwafula asione hii atajipostisha tena. Kwa sababu kwamba ila bosi Nasibu anajua kutufurahisha jamani. Yaani na enjoy kama Zuchu dada yangu. Kwa sababu kwamba napenda haya mambo jamani mimi. Haya naendelea kwamba aendelee kutubinukia misamba huku. Huku Simba anamspoil Zuchu. Kwa sababu kwamba yani hivi vitabia vya Simba ndo vinanifanya nimkubali zaidi. Nitapeli wa mapenzi huyu kijana sijawahi kuona.